Haleluya!
Hallelujah.
Basi unaweza ukakamata dayari yako
So you can take your diary.
tukaenda kujifunza maneno ya Mungu asubuhi ya leo.
So you can go to learn the word of the God that day.
Amina. Ujumbe wangu unasema
The message today,
Roho Mtakatifu katika uhalisia wake ndani ya kanisa.
the Holy Spirit in live in the church.
Anasema ujumbe wetu ni Roho Mtakatifu katika uhalisia wake ndani ya kanisa.
The Holy Spirit in live in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya!
Praise the Lord, church.
Haleluya!
Hallelujah.
Yes. Natamani kupitia ujumbe huu wa siku ya leo tutakaoenda kujifunza, natamani ubadilishe maisha yako, ubadilishe historia ya maisha yako, ubadilishe hata huduma yako, ibadilishe matendo yako.
I desire through that lesson that we're going to go to learn. I desire you can change your life. You can change the history of your life. You can change your service. You can change your act.
Yaani kwa namna ulivyokuja sivyo utakavyotoka, kwa sababu ujumbe una nguvu za Mungu ndani yake.
The way you come, like not because the message is of the power of God.
Utakavyokuja na utakavyotoka, labda umekubali mwenyewe kuondoka hivyo,
You never come the same like you come.
lakini kama Roho Mtakatifu yuko mahali hapa na unapofungua moyo wako kumruhusu aingie ndani, lazima atakubadilisha, na anapoenda kukubadilisha hautaondoka kama ulivyokuja.
But if Holy Spirit is there, if you open your heart, that can enter. Must change you. When it changes you, you will never be the same.
Lazima Roho akufinyange tena, lazima Roho akubadilishe tena.
You must the Holy Spirit take your heart. You must the Holy Spirit change your life.
Pale ambapo unakubali kubadilishwa, pale ambapo unamruhusu yeye aweze kufanya kazi yake ndani ya maisha yako, ndani ya huduma yako, ndani ya karama yako, ndani ya kila kitu unachotamani Roho Mtakatifu hahusike ndani yake.
When you be a great change, if you allow to work in your life, in your life, in your service, in your character, in everything that you desire, that can change.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele.
You can clap the hands to Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Basi fuatana nami katika kitabu cha Isaya,
So you can follow me on the book of the Isaiah.
kitabu cha Isaya sura ya 40
Isaiah chapter 40,
kuanzia mstari wa 29 mpaka 31.
start verse 9, 29 at 31.
Kama tumefika nisikie kelele ya mtu mmoja anasema amen.
If you reach, you can say Amen.
Amen.
Say Amen.
Basi naamini wote tumefika. Kitabu cha Isaya 40:29 mpaka 31. Yes, neno la Mungu linasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyokuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. 31 anasema bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hebu tupungiane mkono hewani namna hii.
You can sweep like hands like that.
Amen. Basi ngoja nikamshukuru Mungu kwa ajili ya somo, mzee, tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Tazama Bwana, ni wakati mzuri tunapoenda kusikia neno lako na kujifunza kwa habari ya nguvu za Roho wako Mtakatifu ndani ya kanisa letu. Tunatamani Bwana ukatusaidie, hata na mimi mtumishi wako ukanitumie kama nabii wa majira haya. Roho Mtakatifu husika ndani ya ibada yetu na ndani ya kila mmoja mmoja, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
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 Amen. Neno la Mungu linasema katika kitabu hiki cha Isaya sura ya 40 mstari wa 29 mpaka 31.
And the word of God say, in the book of Isaiah, on verse 40, chapter 29 up to 31.
Andiko langu limesimamia katika mstari wa 31.
That my lesson reach at that verse.
Neno la Mungu linasema, bali wao wamngojeao Bwana
And the word of God say, He gave that those that wait God shall receive the new strength.
watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai,
They shall mount up wings, the wings like eagles.
watapiga mbio wala hawatachoka,
And they shall run and not be weary.
watakwenda kwa miguu wala Hawatazimia.
They shall walk and not faint.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie bali wamngojeao Bwana.
Take your neighbor and say, those are waiting to God.
Mwambie tena, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Those are waiting to God. They receive the new strength.
Bado hujamtikisa, hebu mwambie watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya.
They get the new strength. They get the new strength.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, church.
Ujumbe wangu unasema Roho Mtakatifu katika uhalisia wake
My message is the Holy Spirit is the reality in the church.
ndani ya kanisa. Makanisa mengi sasa hivi
A lot of the churches that day,
hawana ile nguvu na uamsho wa Roho Mtakatifu.
they don't have the power and the revealing of the Holy Spirit.
Sasa natamani tujifunze asubuhi ya leo kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa.
So I desire to learn that lesson about the power of the Holy Spirit inside the church.
Zinawezaje kujidhihirisha zenyewe pasipo kutumia msaada wa kitu fulani?
How can manifest it in your own without using any helping?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Andika maana hizi.
Learn that the meaning.
Maana ya Roho Mtakatifu.
The meaning of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ni nani?
What is the meaning of the Holy Spirit?
Huenda unamsikia lakini haumtambui.
Maybe you hear about the Holy Spirit, but you are not understand about the Holy Spirit.
Huenda unamsikia lakini haumfahamu.
Maybe you can hear about the Holy Spirit, but you are not understand about the Holy Spirit.
Huenda unamsikia lakini haumuelewi kwamba Roho Mtakatifu ni mtu gani, au Roho Mtakatifu ni kiumbe gani, au Roho Mtakatifu ni jitu gani, haumuelewi.
Maybe you hear, you are not understand that who the Holy Spirit? Holy Spirit, what kind of the what kind of Holy Spirit you are not understand.
Basi andika Roho Mtakatifu ni nani, alafu takupa hizi maana.
You can write what is the meaning of the Holy Spirit? Who is the Holy Spirit?
Amen. Maana ya kwanza, Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya mwanadamu.
The first, Holy Spirit is a God inside of the man.
Andika, Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya mwanadamu.
Right? Holy Spirit is a God inside of the man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusome kitabu cha Yohana sura ile ya 14
Let's start the book of John.
and then nitakufafanulia hapo.
The Gospel of John,
Sura ile ya 14
chapter 14,
mstari ule wa 17.
verse 17. John chapter 14, verse 17.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema ndiye Roho kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema Roho Mtakatifu wa kweli
The Spirit of the truth.
ambaye ulimwengu haumtambui wala haumuelewi, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnayemtambua anakaa ndani yenu.
That's the world not receive it, even not understand, because you never see or never understand. But you that you know him, we draw with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakaa ndani yenu.
He draw inside you.
Na ndio maana nimesema maana yetu ya kwanza ya Roho Mtakatifu kwamba ni Mungu ndani ya mwanadamu.
That's the first meaning of the Holy Spirit. Is a God inside of the man.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati Yesu anakuja duniani, Yesu wakati anakuja duniani, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 2, Biblia inaeleza kwamba ilitabiriwa Yesu atazaliwa, atapewa jina linaloitwa Imanueli.
When the time Jesus comes to the world, when the time Jesus comes to the world, when they read the book of Matthew chapter 2, was prophesied that Jesus was born, and he got the name to God Emmanuel.
Maana ya neno Imanueli ni Mungu pamoja nasi, kwa maana Mungu pamoja na wanadamu, ndio maana ya neno Imanueli.
The meaning of Emmanuel, God with us. Because God with human is the meaning of Emmanuel.
Lakini baada ya Yesu kuondoka, alituachia ahadi ya Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anamtambulisha kwetu.
After Jesus go, and he received that the promise of the Holy Spirit, and that the Holy Spirit introduced to us, and
Anawaambia wanafunzi wake, ndiye ninyi mnamtambua yule Roho kwa kuwa anakaa ndani yenu.
he told the disciples that you understand that because he drew inside you.
Watu wa duniani hawawezi kumtambua kwa sababu haonekani kwa macho, wala haonekani kwa macho ya nyama, bali yeye Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu.
The people will not understand because not see the normal eye. In not the normal eye. But the Holy Spirit is drawing inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya.
Praise the Lord, church.
Anasema ulimwengu haumtambui kwa sababu walizoea kumuona Yesu, kwa sababu Yesu alikuja kwa lengo la Komboa mwanadamu.
The world not understand. Because Jesus came to world because to save the world.
Na ndio maana alipopewa jina la Emanueli ni maana ya Mungu pamoja na mwanadamu.
And when it becomes the name of Emmanuel, because the meaning of that God is us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana Yesu alikuwa kama mwanadamu, watu walimuona, watu walimtazama, watu walimshika, watu walimtesa, watu walimtemea mate, kwa sababu alikuwa ni Mungu pamoja na mwanadamu.
Because this Jesus is like a human. The people see, the people looking, the people touch, the people that suffering, people want the man. Because there is a God with us.
Lakini Roho Mtakatifu yeye ni Mungu ndani ya mwanadamu.
But the Holy Spirit is a God inside of man.
Ulimwengu haumfahamu, wala ulimwengu haumtambui, kwa sababu yeye haonekani kwa macho.
The world not understand. Because not understand. Because not seeing the eye.
Lakini Biblia inaeleza ya kwamba anakaa ndani yenu.
But is live inside us.
Huyo ndiye Mungu Roho Mtakatifu.
But that is the God and the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord, church. Hallelujah.
Wangapi wananielewa asubuhi ya leo?
How many of you understand that?
Amen. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya mwanadamu, anakuwa ndani ya moyo wa mtu, anakuwa ndani ya mwaminio, anakuwa ndani ya Mkristo.
So Holy Spirit is inside of man of God. He lives inside of the heart. He lives in the believer. He lives in the Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Anasema watu hawamtambui kwa sababu haonekani.
The people do not understand because not seeing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Maana ya kwanza. Maana ya pili, andika kwamba ni chapa au alama ya umiliki
The second meaning, it is a mark or the love of the assault
iliyowekwa na Mungu mwenyewe ndani ya hao anaowamiliki.
that was put in by God, that was honored by God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitarudia kwamba ni chapa au alama
Is a love or mark
ya umiliki iliyowekwa na Mungu mwenyewe
of the ownership that is put in by God
ndani ya hao wanaomilikiwa.
inside those who are owned by God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya.
Praise the Lord, church.
Roho Mtakatifu anatambulika kwamba yeye ni alama kwetu,
So Holy Spirit is introduced by the chapter.
au anatambulika kwamba yeye ni chapa kwetu.
It's like a mark.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali fulani katika kitabu cha Ufunuo imeandika ikasema yeye anatambulika kama muhuri kwetu.
In the presence of the book of Revelation, it's like a seal inside of us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ngoja niwape mfano mmoja.
Let me give you an example.
Kwa mfano unahitaji maybe kuomba kazi,
You want to pray the job, application of job.
kuomba kazi au kuomba kufanya kitu fulani,
You want to pray something, or you apply something to do.
au uko hapa, kwa mfano uko hapa kanisani, aidha unaomba msaada sehemu fulani, unatamani wale watu wa kule wakutambue.
You are in the church that you help so that can understand you.
Kuna kitu kinaitwa barua.
There's something called letter.
Watakwambia kama unataka kuomba kazi basi andika barua ya maombi,
If you want to apply that letter, you can write the letter.
au kama unahitaji tukupokee sehemu fulani andika barua ya maelezo.
If you want to be with us, you can write a letter for information.
Na unapokuwa umeandika ile barua ama umeitaipu,
And when after that you write that letter.
kuna kitu tunatamani tukione pale ambacho kile ndio kitatuthibitishia sisi
And there's something we want that to show that you can prove to us.
kuwa hiki unachokisema ndicho au sicho.
That you like is true or not.
Kwenye ile barua kuna kitu tunatamani tukione ambacho kinaitwa muhuri.
And then the letter with something we desire to go with the stamp.
Umepigwa pale kwenye ile barua.
When with a mark on that letter,
Aidha kama unaomba kazi ukiambatanisha barua pamoja na muhuri, aidha wa kiongozi fulani au wa mtu fulani, au mwenyekiti wa serikali za mitaa, au muhuri wa mchungaji, au muhuri unaotambulisha kanisa fulani.
maybe on the job that you with the stamp, maybe someone or the reader, maybe the chair of the district, maybe the stamp of the pastor, or the stamp that introduced the church.
Unapokuwa umegongwa pale kwenye barua, anayepokea anathibitisha kweli huyu mtu hiki anachokizungumza kweli,
When is a mark people, that is true, is sure that is real.
kwa sababu ameambatanisha na barua na muhuri pale.
Because they see the stamp there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndipo yule mtu atakapopokea barua yako, akiitazama baada ya kuisoma, sahihi yenyewe haitoshi, wala maneno mazuri au mwandiko mzuri haitoshi.
After I receive that your letter, when after I leave all, after signature, all the good word, all the good acts,
Kinachotosheleza pale ni pale unapoambatanisha na muhuri.
that is a fact, that is a stamp.
Ndipo yule mtu unamwaminisha kwamba hiki ninachokizungumza
That is the proof, that is something told.
au hiki ninachokiandika ni cha kweli.
That you like, that is the truth.
Umeambatanisha na nini wapendwa?
Because they have the stamp.
Na muhuri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza ukafoji barua ukachukua ya huyu ukabadilisha tu majina, lakini hauwezi ukabadili muhuri, wala huwezi ukafoji muhuri,
You can fake everything, but never but fake the stamp.
wala muhuri hauwezi ukaufuta.
Never clean the stamp.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pakisha pigwa, pameshapigwa,
After mark is already marked.
ikishawekwa imewekwa.
After put is already put.
Wapo wataalamu wa kuingilizia sahihi, wapo wataalamu wa kufuatisha sahihi.
They are the master that can fake the signature. They are the master of the fake.
Unaweza ukaandika ile sahihi pale, lakini na mtu mwingine anaweza kaiandika vile vile na asikosee.
You can light. There's that signature. But another can light the same signature.
Lakini unapoambatanisha na muhuri, muhuri ni uthibitisho tosha juu ya kile unachokifanya kwenye barua yako.
But before attaching the stamp, but it's all insurance. All the things that you've done on your letter.
Nadhani hiki kitu sio kigeni. Sisi wote wapo wafanyabiashara, tunaishi nyumbani, mitaani, ziko serikali za mitaa.
I think that it not new.
Ukihitaji kitu ili mwenyekiti athibitishe kwamba huyu mtu ndiye ni mtu wangu, lazima agonge muhuri kwenye barua yako, aidha ya makazi au barua yako yoyote, lazima ambatanishe na muhuri.
But I put something is not new, you will use in daily life.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo ilivyo hata kwa watakatifu, wale wote waliompokea Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Even the same time to the saints. So they receive the Holy Spirit.
Maana yangu ya pili nasema Yesu anawapiga chapa, Yesu anawaweka alama, Yesu anawapiga muhuri, muhuri wa Roho Mtakatifu ndani yao.
You be marked. You put the signature. You put mark the signature of the Holy Spirit inside.
Mimi nikikutazama siwezi kuona, wala Yakobo akikutazama hawezi kuona, lakini Roho Mtakatifu baada ya kukaa ndani yako, ambaye yeye ndiye muhuri wako, Yesu akikutazama anajua huyu ni mwanangu, huyu ni mmiliki wangu, huyu sio mwanangu, huyu sio mmiliki wangu, kwa sababu anatazama ule muhuri.
When I look at that, never see. Even Jacob look never see. But the Holy Spirit, He will stay inside you. That is the same. When he look, it is not my son. It is not my son. It is not my son. That is not my ownership. Because it looks like same.
Kwa sababu wapo watu kama wewe wamefoji maisha, wanafanania na wewe, lakini hawana muhuri.
But they look like the people like you. They forge life. They live like you. They are no sense.
Sasa tofauti yako wewe na wale ni muhuri.
The difference between you and them.
Yupi mwenye muhuri sahihi?
It is the who the real signature.
Shetani ana watu wake ameweka alama, lakini hata upande wa Mungu ana watu wake amewapiga alama, ambayo hiyo alama ni ya Roho Mtakatifu.
Or even the devil puts them. But even inside the people that God is the same. But the signature is the God.
Na ndio maana inafika hatua mtumishi wa Mungu Paulo, ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 na ule mstari wa 17, Paulo anafika hatua anasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa sababu ndani yangu nimeibeba chapa ya Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu.
But sometimes you reach that point. When you look at the book of Galatians, on the chapter 6, on the verse 17, and Paul said, in the SARS, never people be put in the car, because inside I carry the chapter. That is the Jesus.
Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele vingi.
That is the on the Holy Spirit. You can clap the hands to Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Alama ya Kristo ambayo akikutazama anakuona
The chapter of the sign of the Jesus. When you look you in the sea,
ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako.
is the power of the Holy Spirit inside you. Is the presence of the Holy Spirit in your life.
Anapokutazama, anapouona ule muhuri, kwa sababu ni yeye ndiye aliyeuweka, anajua huyu ni mtu wangu.
When you look at chapter, because it's a put and they know that is my people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni maana yetu ya pili.
Hallelujah. That is the second meaning.
Twende tukamalizie maana yetu ya tatu.
Let me finish the third meaning.
Anasema Roho Mtakatifu ni Mungu katika utendaji katika siku za mwisho.
Holy Spirit is a God on the active on the last days.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni Mungu katika utendaji ndani ya siku za mwisho.
Is a God on the active on the last day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumezoea kufundishwa mafundisho mengi kuhusiana na dalili za ujio wa Yesu Kristo
We are here about the indication of the coming of Jesus Christ
na habari za siku za mwisho.
and about the end of the age.
Tumeelezewa vingi, tumefundishwa vingi kuhusiana na siku za mwisho.
We are explaining more about the end of the age.
Lakini namshukuru Roho Mtakatifu baada ya kunisaidia kunifunulia ile andiko.
But I thank my Holy Spirit by the revealing that
Na nilipokaa kulitafakari akanifundisha na nikalielewa.
when I meditate that lesson, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Roho Mtakatifu ni dalili mojawapo ya siku za mwisho.
Holy Spirit is the one of the dedication of the end of the age.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya.
Hallelujah.
Fuatana nami katika kitabu cha Yoeli sura ya pili.
You can find me on the book of the Joel.
Yoeli sura ya pili.
Joel chapter 2.
Yoeli sura ya pili na ule mstari wa 17.
Joel chapter 2, verse 17.
Samani, mstari ule wa 28.
Chapter 28.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu yenu, juu ya watu wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Twende andiko la pili ambalo ni Matendo ya Mitume sura ile ya pili.
The book of Acts,
Sura ile ya pili mstari wa 17.
chapter 2, verse 17.
Bwana Yesu asifiwe. 17 tumefika wote.
We reach.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote Roho Mtakatifu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Wangapi wameshanielewa sasa?
Hallelujah. How many they understand me there?
Wangapi wameshanielewa sasa?
How many people they understand me?
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele.
You can clap the hands to Lord Jesus.
Nimesoma andiko la kwanza katika Agano la Kale,
I say in the Old Testament,
katika kitabu cha Yoeli sura ya pili
on the book of the Joel chapter 2,
na ule mstari wa 28.
on the verse 28, and the Bible says that,
Neno la Mungu linasema ya kwamba itakuwa siku hiyo Bwana atawamwagia watu wote Roho Mtakatifu.
and that being at that day, and God pour his spirit,
Anasema na watoto wenu wa kike na wa kiume watatabiri, vijana wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
and the son and your daughter shall prophesy, and the youth shall see the vision, and the elders shall dreams.
Ile andiko likaja kutimia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ile ya pili na ule mstari wa 17.
And that the word that will fulfill on the book of the Acts, on the chapter 2, on the verse 17.
Huku sasa ndo analithibitisha andiko lake, anasema ya kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, atakapomimina Roho wake juu ya watu wote,
That is a purification. And on that the last day, and say the Lord, and that he pour is the spirit on the body,
wana wenu wa kike na wa kiume
and the son and the daughter,
watatabiri, na vijana wenu wataona maono,
and shall prophesy, and the son shall be vision,
lakini ni wazee wataota ndoto.
and the elder shall dream the dream.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya. Kwa hiyo dalili mojawapo ya siku za mwisho
Hallelujah. So one of the signs at the end of the day,
ni Roho Mtakatifu kuwajaza watu wote.
and the Holy Spirit purify the people.
Ni Roho Mtakatifu kuwajaza watu wote.
The Holy Spirit purifies the people.
Hiyo ni dalili mojawapo ya siku za mwisho.
One of the signs of the end of the age.
Kwa hiyo unapoona watu kila itwapo leo wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, inatakiwa utambue sisi kama Wakristo, hizi ni dalili za siku za mwisho,
Even today, they purify by Holy Spirit is a great sign. We need to understand that is a sign of the end of the age.
kwa sababu Roho Mtakatifu anajaza watu.
Because Holy Spirit purifies the people.
Biblia imeweka wazi kwamba atawamwagia Roho wake watu wote.
And it all requirement is a pour the Spirit to all the people.
Unapoona watu wanajaa Roho kila siku,
And when you see the people, the full with the Holy Spirit every day.
tafasiri yake ya kwamba siku za mwisho zimekaribia.
Because the meaning of that is the end of the age is near.
Tusogee mbele ili nikufafanulie vizuri.
We can go very far, then you can understand.
Andika kazi za Roho Mtakatifu.
You can like the work of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Kazi za Roho Mtakatifu
The work of the Holy Spirit.
nimeziweka katika na makundi mawili, lakini hizo kundi mbili ndizo nitakazozielezea.
I put the two groups. But two groups that I can explain.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu hufanya kazi akiwa juu ya mtu.
Holy Spirit. Holy Spirit, he does the work when he be inside of the people.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Yes, Roho Mtakatifu hufanya kazi akiwa juu ya mtu.
Holy Spirit, he done the work when he be upon the man.
Na anapokuwa juu ya mtu
When he be upon the man.
huwa anampa huyo mtu task, kazi.
So he give his task or work.
Anampa mtu kazi ya kufanya.
So he give To do on a specific time.
kwa wakati huo huo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa wakati maalum.
On a special time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Roho anapotulia juu ya mtu, anampa maelekezo kwa wakati huo huo, na huyo mtu anayatekeleza kwa wakati huo huo.
When it's upon the man, he gives information on the same time, and the people do at the same time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Hapo Roho anakuwa ametulia juu ya mtu.
That the Holy Spirit be upon the man.
Na Roho anaweza akawa juu ya mtu,
And the Holy Spirit can be upon the man.
lakini asiwe ndani ya mtu.
It not be inside of the man.
Kwa sababu Roho anapokuwa ndani ya mtu ni pale anapoingia na kufanya makao moja kwa moja.
When the Holy Spirit be inside of the man, when he enter and be the drawing,
Lakini anaweza akawa juu ya mtu lakini asiwe ndani ya mtu.
when he be upon the man, but never be inside of the man.
Hiyo yote inawezekana.
But it all they become available.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya. Na ndio maana ifika hatua Yesu kwa mara ya kwanza anaingia katika masinagogi.
Hallelujah. At the same time, Jesus entered the synagogue.
Alipoingia kwenda kuhubiri, aliwaambia Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia mateka kufunguliwa kwao, kuwatangazia wagonjwa kuponywa kwao, kwa sababu Roho Mtakatifu alikaa juu yake akampa maelekezo, na Yesu akaanza kuyatenda wakati huo huo alipokuwa madhabahuni.
When he entered to preach, he said, All Spirit is upon me, because he is anointing me to proclaim the humble of the good news, to declare all the activity to be free, oh, to proclaim the sick, because Holy Spirit is upon him. He gives information and he started to do the act at the same time. In the be in the altar.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya. Na ndio maana Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya mtu huwa anampa maelekezo, kwa maana anatamani kuiokoa aidha roho yake au roho ya mtu fulani.
Hallelujah. This way, Holy Spirit, when he be upon the man, he give information because he want to overcome the same spirit.
Na ndio maana anatoa maelekezo ya papo kwa papo
Because he give information at the same time
ili aweze kuokoa roho ya mtu mmoja.
in order to save the spirit.
Unaweza ukajikuta huko hapa mbele
He can be that in front.
unaimbisha nyimbo za kuabudu, aidha unahubiri, aidha unafanya kitu chochote.
You sing the worship or you preaching, whatever you do something.
Roho anapokushukia juu yako anakupa maelekezo fulani, na wewe kama ukikuwa attention kuyasikiliza wakati ukiwa kwenye emotion aidha ya kuimba au kuhubiri, anapokupa yale maelekezo na wewe unapoyatoa kwa wakati sahihi, unakuwa unaijenga roho yako au unaiokoa roho ya mtu mmoja mahali hapo.
When the Spirit is upon you, he gives you information. When you give the attention to listen, when you sing or preaching, when you give information, and when you proclaim at the same time, we can build your spirit, or you save the spirit of someone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho wa Bwana hukaa juu ya mtu.
So the Spirit of the Lord is upon the man.
Kuna watu roho huwa anakaa juu yake na then anaondoka, lakini bado hajamruhusu kuingia ndani.
But sometimes the Spirit of the Lord can upon the man and go. He's not allowed to live inside.
Roho anakuja juu na kuondoka, Roho anakaa juu na kuondoka, anapata maelekezo ya muda mfupi, anapata maelekezo ya dakika moja mbili,
When the Spirit comes upon, when he comes upon, he goes away. He gives information for you. That he gives the temporary for 1 minute or two.
lakini bado hajamruhusu Roho kuingia ndani.
But it's not allowed Holy Spirit to stay inside.
Hiyo ni kazi yake ya kwanza.
But it's the first work.
Lakini kazi yake ya pili, kwamba Roho Mtakatifu hufanya kazi akiwa ndani ya mtu.
But the second work, so Holy Spirit is working when he be inside of the man.
Roho Mtakatifu hufanya kazi akiwa ndani ya mtu, na hili linakuja kutimia katika Agano Jipya baada ya kuthibitishwa nguvu za Roho Mtakatifu.
So Holy Spirit is working when he be inside of the man. That fulfill on the New Testament. When the manifestation of the power of the Holy Spirit, that be inside of the man.
Roho Mtakatifu akaanza kuingia ndani ya mtu, ndipo anaanza kufanya kazi yake kwa ukubwa, ndipo anaanza kufanya kazi yake kwa uzito, ndipo anaanza kufanya utendaji wake kwa namna ya tofauti, kwa sababu umemruhusu kuingia ndani yako.
So he started to do the great work. So he do work on the mat. So he do in a wonderful way. Because you are allowed to stay inside of you.
Na anapoingia ndani yako ndo anakaa mazima,
When he stay inside of you, he stay forever.
kwa sababu ameshapigwa muhuri na hautakaa ufutike ndani yako, kwa sababu umemruhusu aingie ndani yako.
Because it's already marked and never be. Because you are allowed to stay inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana ukikumbuka andiko letu la kwanza kabisa tulilolisoma, Biblia inasema ya kwamba ulimwengu haumtambui kwa sababu haonekani, lakini ninyi mnayemtambua mnamtambua kwa sababu anakaa ndani yenu.
Hallelujah. Remember the first scripture that we read. The world never understand because they will never see. But you that you understand. You understand because they live inside you.
Mnamtambua kwa sababu anakaa ndani yenu.
You understand because they live inside you.
Hakusema mnamtambua kwa sababu anakaa juu yako.
When he says that, he understands that upon you.
Anasema unamtambua kwa sababu anakaa ndani yako.
Because he lives inside for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Roho Mtakatifu anakaa ndani yako.
So Holy Spirit live inside of you.
Akikaa ndani yako inakuwa ni vyepesi mno kumtambua,
So Holy Spirit, when he say inside of you, is good to understand.
kwa sababu anakuwa amekaa ndani yako.
Because it's drawn.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakuwa umemruhusu akae ndani yako.
That will allow Holy Spirit side.
Roho Mtakatifu anakuwa anakaa ndani yako.
Holy Spirit, that it be inside of you.
Na ndio maana katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa anatambulika au anathibitishwa kama mafuta, ambayo yale mafuta yalikuwa yanakaa juu ya mtu, yalikuwa hayakai ndani ya mtu, yalikuwa yanakaa juu ya mtu.
And that the Old Testament, the Holy Spirit is alone like an anointing oil that it be upon the somebody. It's not inside the man. They stay upon the man.
Na yalipokuwa akikaa juu ya mtu, yanathibitisha kwamba huyu mtu ni mpako wa mafuta wa Bwana.
It's a Lord that is
Na ndio maana wakati ule wa Agano la Kale watu waliokuwa wanawekewa mafuta juu walikuwa aidha ni wafalme au makuhani, aidha manabii wa wakati ule waliokuwa wakipakwa mafuta kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya kazi ya Bwana, walikuwa wanamiminiwa mafuta juu kama ishara ya Roho Mtakatifu kamjia juu yake.
when it times the Old Testament, those are put anointed the oil. Maybe the king, maybe as a maybe the prophet. That is the time. When be as anointed because of the nation or because of the work of the God, they are the poured oil in the sign of the Holy Spirit.
Lakini baada ya kuingia katika Agano Jipya, Biblia inasema Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu na ulimwengu hauwezi kumtambua wala ulimwengu hauwezi kumwona kwa macho.
But the New Testament, Holy Spirit say inside of you, and the people that understand, and the world never see the eye.
Badala yake ninyi mnayemjua mtamtambua kwa sababu anakaa ndani yenu.
But you that you know, you understand. Because it lives inside of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya.
Hallelujah.
Tamtambua kwa sababu anakaa ndani yenu huyo Roho Mtakatifu.
You understand because it lives inside you. That Holy Spirit.
Na anapokuwa juu ya mtu anafanya kazi tofauti, na anapokuwa ndani ya mtu anafanya kazi tofauti.
When it's be upon the man, he's working the different way. When he be inside of you, he do the different way.
Na Roho Mtakatifu kila itwapo leo juu ya maisha ya mtu, juu ya moyo wa mtu, huwa anakuja kwa namna tofauti.
And the Holy Spirit, in every day, in your life, in inside of the man, he come in a different way.
Alivyokuja jana sivyo atakavyokuja leo, na alivyokuja leo sivyo atakavyokuja kesho, kwa sababu huwa unamhitaji kila siku Roho Mtakatifu, na ndio maana anaonekana kwa namna ya tofauti.
When he come yesterday, he come today, when he come today, he come tomorrow. Because every day is different. The Holy Spirit. Because it's so in the different way.
Hawezi kuja kwa njia moja miaka yote,
He never come the same way in the old years.
anakujia kwenye maisha yako kwa namna tofauti.
But he come in your life in the different way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele vingi.
Hallelujah. You can clap the hands to Lord Jesus.
Ngoja nikupe mfano mmoja wa kwenye Biblia.
I can give you an example on the Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 25, Yesu alikuwa akifundisha makutano, akawapa mfano huu, akawaambia ufalme wa Mungu unafananishwa na wanawali 10
When the book will read the book of the Matthew, on the chapter 25, and the people teaching the crowds, and they give us the parable and say, the kingdom of God was compared that the people that is the great vision,
ambao watano wao walikuwa ni wenye busara, lakini watano wao walikuwa ni wapumbavu.
that the five virgins, those are the wise, but the five, but are the foolish, are the foolish.
Walikuwa ni wapumbavu. Lakini hiyo siku kulikuwa na harusi, na hao walikuwa ni wanawale 10, watano wapumbavu na watano wenye busara.
But the time that time, they are the marriage, are the marriage. Those are the 10 virgins. The five are the foolish, and five are the wise.
Walikuwa wametoa taa zao pamoja na mafuta.
They give the lamps and the oil.
Hao ni wenye busara, walitoa taa zao pamoja na mafuta.
Those are the wise. They give the lamps and the oil.
Lakini wale wapumbavu wao walitoa taa zao pasipokuwa na mafuta.
Those are the foolish. They give them the lamps without oil.
Ukafika usiku, Biblia inasema ya kwamba wale watu
When they reach the night, and the Bible says that all the
wakalala usingizi wakiwa katika hali ya kumsubiria bwana harusi, wakalala na usingizi.
sleep that on the time the waiting the Lord, on the sleeping, and the Bible says on the midnight, and the Bible says that, and the Lord of the marriage come, and the marriage come.
Lakini Biblia inasema panapo majira ya saa 8, Biblia inaeleza ya kwamba bwana harusi akaja, bwana harusi akawajili. Alipofika mahali pale, wale wanawali wakainuka, wakaziwasha taa zao, wakaziwasha taa zao kwa ajili ya kumlaki bwana harusi.
When they look at the area, all the virgin wake up and open the oil and open the lamps in order to welcome the Lord.
Biblia inasema wale wapumbavu taa zao zikaisha mafuta, taa zao hazikuwa na mafuta.
Bible says, though the foolish, all the dumb and foolish house, they have no oil, but those are the wise.
Lakini wale wenye hekima taa zao zilikuwa na mafuta.
All the lamps had the oil.
Biblia inasema wale wapumbavu wakawafuata wenye hekima, wakawaambia, jamani, tunaomba tusaidie mafuta, tusaidie mafuta.
And the Bible says, so the foolish and follow the wise and say they, who beg you, we can help us the oil. We
Wauzao mkajinunulie mafuta.
Those are the buy. And you go to buy the soil.
Bwana Yesu asifiwe.
And pray the Lord.
Shikeni njia mkajinunulie mafuta.
Go to the way to sell the fruit.
Na wakiwa pale, haleluya, haleluya, na wakiwa wanatembea kuelekea kununua mafuta, Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanaelekea kule, bwana harusi akaingia ukumbini, na baada ya kuingia ukumbini, lango la ukumbi likafungwa.
And they went there. Hallelujah. Hallelujah. And when the time they walk, and the place to go to bring the oil. And the Bible says, and when they go, and the Lord of the marriage, and entered the marriage ceremony, and the door of the closed.
Wao bado wakiwa nje wanatafuta mafuta.
When the outside sent the oil, after get the oil, when they turn back to the marriage, they find the door they closed, and they went and reached there.
Baada ya kupata mafuta, wanarudi kwenda kwenye harusi, wanakuta mlango umefungwa. Walipofika mahali pale, Biblia inanieleza ya kwamba wakaanza kugonga mlango, wanamuita bwana harusi kwamba ee Bwana, tufungulie mlango, tunataka kuingia.
And the Bible said, they started knocking the door, and they called the Lord of the marriage, and said, "Oh Lord, open the door. We want to enter."
Tazama maneno ya Yesu, anawaambia wale wanawali wapumbavu kwamba enendeni ninyi wajinga, siwatambui.
And they said, the Lord, and they said, the foolish, go away the foolish, because I'm not understanding you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anawaambia ondokeni, mimi siwajui.
Go away, I'm not understanding you.
Mimi sifanyaje?
I'm not you know you.
Mimi siwajui.
I'm not know you.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Hallelujah.
Wale watu walifukuzwa kwa sababu gani?
But those that be out, get out.
Taa zao hazikuwa na mafuta, taa zao hazikuwaka.
Because the lamps have no air. Because the lamps have no light.
Walipoondoka kwenda kutafuta mafuta, ndipo bwana harusi alipoingia ukumbini na lango likafungwa, wala hapakuwa na mlango wa kuweza kuingia ukumbini.
When the God sets the oil, and the marriage Lord marriage enter, and the door closed, there are no anyone can allow to enter.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wale watu hawakuwa na mafuta.
Those are because they are no oil.
Lakini unaposoma kitabu cha Zaburi, ndipo nilipokumbuka ile andiko katika kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 115, Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu.
When the book of the Bible, book of the Psalms, and they remember that time, on the book of the Bible, on the mere 13, on the 17, the Bible says, and the word of the God is the power of the money, and the word of the my way.
Ndipo nilipokumbuka kwamba wale watu walikuwa na taa isiyokuwa na mafuta, kwa maana ya kwamba walikuwa na neno la Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, kwa sababu taa ni neno la Bwana na mafuta ndiye Roho Mtakatifu.
What? And the people that when is the time of the oil? Because of the word of God, because of the no Holy Spirit, because the time is against the Holy Spirit, and the oil is the Holy Spirit,
Kwa hiyo wale watu walikuwa na taa pasipokuwa na Roho Mtakatifu.
because the other lamp and without the Holy Spirit.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna watu mpaka leo wapo na taa zisizokuwa na mafuta.
Even the people at that day, they have the lamp and they have no oil.
Kuna watu wana taa ambazo hazina mafuta.
And the people, they have the lamp, but they have no oil.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Wangapi wanafahamu chemli?
How remember that the lamp?
Almost wote tunazifahamu chemli.
I think all know the lamps.
Ile taa inatumia mafuta.
That lamps they use the kerosene.
Pasipo mafuta haiwezi kuwaka.
Without kerosene, it not be bright.
Hakuna muujiza utatokea kwenye chemli hata siku moja.
No any miracle can the kerosene.
Chemli haiwezi kuwaka pasipokuwa na mafuta.
Without kerosene, generally never working.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndivyo ilivyo wale wanawali walikuwa na taa lakini hazikuwa na mafuta.
The same virgin, they have the lamp, but they are no oil.
Biblia inaeleza baada ya kwenda kutafuta mafuta, ndipo bwana harusi alipoingia ukumbini akafunga na mlango, wale watu wakabaki nje.
After God sets the oil, and the Lord of the marriage comes to enter the ceremony and to cross the door, and the people stay outside.
Kwa sababu gani? Walikuwa na nguvu ya neno la Mungu, lakini Roho Mtakatifu ambaye ndiye mafuta mwenyewe hawakuwa naye ndani yao.
Because the other word of the God. But the Holy Spirit, that is the oil, that don't have inside them.
Na ndio maana Yesu atakaporudi kuja kulichukua kanisa, nimekueleza kwa maana ya muhuri ambaye ni Roho wetu Mtakatifu.
Because Jesus came to them, that come take the church. Because we have the chapter, that is the Holy Spirit.
Yesu atakapokuja, Biblia inasema ataganda juu hewani, ataganda juu mawinguni, na anasema kila jicho litamwona, hata kama uko mapori marefu, hata kama mahali ambapo utamuona tu, hata kama utakuwa kuzimu, utakuwa mahali ambapo utamuona tu, hata kama utakuwa kwenye migodi, lazima utamuona tu.
Where Holy Spirit come to us, he stay inside the sky. He stay in the cloud. Every eye see, even that in the forest, even when they see, even that in hell, you will see him. Even that in the God, you never see the Jesus.
Na atakapokuwa pale, ile nguvu itakayomfanya Mkristo atoke chini na kumfuata juu ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu.
When you see there, power that can give those people that come down to go down. That's the power of the Holy Spirit.
Maana Roho Mtakatifu ndiyo kama sumaku ya kumvuta mtu.
That's the power of the Spirit. That is like magnet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tushaona chuma, I mean sumaku inavyovuta chuma,
I see that magnet where they attract the iron.
si ndio?
How many they see that?
Tumeshaona sumaku inavyovuta chuma.
I see the magnets where they attract the iron.
Sasa Yesu atakuwa ni kama sumaku, alafu sisi tutakuwa ni kama chuma, ambapo ndani yetu atakuwa ni Roho Mtakatifu.
So Jesus is like magnet, and us like iron. That inside of us is the Holy Spirit.
Yesu atakapokuvuta, ile nguvu itakayokufanya utoke chini kwenda juu ni ule uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako, sio uwepo wa neno la Mungu, sio uwepo wa kufunga sana, Sio uwepo wa kuingia kanisani sana, sio uwepo wa kutoa sadaka sana, sio uwepo wa kuingia katika mifungo sana, lakini nguvu itakayokufanya uende juu ni ule uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako.
When Jesus attracts you, the power that attracts you is the princess of the Holy Spirit. Because the oil is the word of God. Because you're not It's not enter the church. Not but to give the sacrifice. It's not all that give, but more the power that give you. But in the presence of Holy Spirit inside you, that is the power that can give you inside, can go down.
Ile ndio nguvu itakayokufanya utoke chini na kwenda juu. Kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni.
That can touch the Lord Jesus in the crowds.
Na ndio maana hawa watu walikuwa na taa isiyokuwa na mafuta, walikuwa na taa iliyojaa neno la Mungu lakini haisiyokuwa na mafuta.
This is why they are the lamps that are not eye. They are the lamps that are full by the word of the God, but no oil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Natamani leo taa yako iwake mafuta daima,
I desire that the lamp they can bright,
taa yako ijae mafuta daima.
they can full with oil.
Nami asubuhi ya leo ninakutabiria katika majira haya ambayo dunia imepita katika kipindi kigumu, ambayo dunia inawayawaya, ambayo dunia inayumba kama mlevi, wewe Bwana akupe neema katikati ya taa yako iendelee kuwaka, katikati ya magumu taa yako iendelee kuwaka katika jina la Bwana.
And that morning I prophesy on that season, and that the world they give it difficulty, and that the world goes away, but God go another way, but God give you the grace in your lamp in order to bright in the difficulty and the bright of the lamp.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
You can clap the hands to Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Taa yako iwake daima.
That your light that can bright forever.
Usiwe na ile taa ya kuwaka na kuzima, kuwaka na kuzima.
Never that lamp that can bright and that cut off.
Taa ikiwaka imewaka,
That when is that lamp bright, bright forever.
na ikizima imezima. Bwana Yesu asifiwe.
When it's off, it's off forever.
Na ndio maana napenda kitabu cha Walawi. Biblia inasema ya kwamba huo moto utawaka daima juu ya madhabahu.
And that light shall not end.
Huo moto utawaka, huo moto lazima uwake ndani ya mtu aliyekuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
And that fire shall bright on the inside the man that power.
Hiyo nguvu lazima iwake, huo moto lazima uwake ndani ya mtu mmoja aliyekubali kubeba Roho Mtakatifu.
That must be bright. That fire must be bright. That you can be able to carry the Holy Spirit.
Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako,
You can stand up to own feet.
simama kwa miguu yako. Rapa sakataina ba.
You can stand on his feet.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
You can stand with own feet. You can stand with own feet. You can stand with own feet inside.
Funika macho yako, funika macho yako. Ni wakati mzuri sasa, hebu tafakari.
You can close your eye.
Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, natamani ukanijaze tena, nikatamani uwepo wako uwe pamoja na mimi.
About the Holy Spirit.
Ninatamani e Bwana taa yangu ikawake daima. Ninatamani e Bwana moto wangu ukawake daima juu ya madhabahu. Madhabahu ndiyo moyo wako. Hebu mruhusu Roho Mtakatifu sasa aingie ndani yako. Yeye ndiye mafuta. Huwezi kuwa na taa, huwezi kuishi katika taa tu, lazima uwe na mafuta ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayoweza kukutoa chini na kukupandisha juu pale ambapo mwana wa Adamu atakuja kulinyakua kanisa, pale ambapo atakuja kuchukua walio wake. Nimekwambia moja ya alama ambayo Yesu ataitumia ni kupitia muhuri wa Roho Mtakatifu. Ile ndiyo alama chapa atakayowapiga watu wake ili waweze kutambulika kuwa hawa ni watu wa Kristo. Rapa sakatainama, katika jina la Yesu Kristo. Hebu nenda mbele za Bwana hapo hapo, mwambie Bwana natamani nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana ninahitaji uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana natamani nikajazwe tena na nguvu zako. Mwambie Bwana nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana naitamani ukaniuishe tena. Mwambie Bwana nahitaji ukaniuishe tena juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Funika macho yako usinitazame. Funika macho yako, funika macho yako usinitazame. Sema na Roho Mtakatifu, sema na Roho Bwana. Mwambie Bwana ninakuhitaji asubuhi ya leo, nimesikia neno lako, kwa maana ninahitaji ukaniuishe tena. Hebu paza sauti yako, ongeza, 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 ongeza sauti yako. Natamani nikusikie mtu wa Bwana ukiomba hapo. Mwambie Bwana nahitaji nguvu za Bwana, nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Rapa papa rakatanamaka idabasanta yakanamaka yadabasantenemaka yadabasanta inamakula bakaya, katika jina la Bwana
Neema ya Bwana akatana matana maote sete shaka mamaya. Nguvu ya Bwana katika maisha yetu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kutembea katika maisha yetu.
ninaomba nguvu ya Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu itakana patana matana itakana matana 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 kataboa itekana matana matana bo.
Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana juu ya kanisa, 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 juu ya watu wake. Rapa pa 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 rapa sakata yakana makaida shenteleboka, katika jina la Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Sherelebosa yakana makaida santana maka, katika jina la Bwana. Hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana juu ya watu wake, anakujaza, anakujaza. Ruhusu, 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 fungua moyo wako, aingie ndani, aingie ndani. Huyo Roho Mtakatifu aingie ndani yako, afanye makao tena ndani ya moyo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, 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 mtu wa Bwana, omba nguvu ya Bwana. Sitapita kukuwekea mikono, wewe endelea kuomba, hitaji nguvu za Bwana. Mwambie Bwana nijaze, mwambie Bwana nijaze, mwambie Bwana nijaze, mwambie Bwana nijaze.
Jina la Yesu, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu itakana matana makatapana, nguvu ya Roho Mtakatifu itakana matana matana bo, atakana matana, nguvu ya Roho Mtakatifu itakana matana bota santo nguvu ya Roho Mtakatifu itakana matana bota, atakana matana kana bo.
Yakatatatata, yakatua, yakatakata, yakatuata, yadadabasa, yakatata, yadabasanta, riabakanturama, yakata, yakata, ya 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 ya. Hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana. Ya da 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 da. Eh Bwana, mimi ni nani? Mimi ni nani mbele zako? Mimi ni nani mbele zako? Kuna watu walitembea katika viwango vya Roho Mtakatifu ambapo ilifika hatua wakawa wanahutubia watu katika viwango vikubwa katika jina la Yesu Kristo.
Teketapana kata patana bo, atakana matana mata, atakene betene ketene, riketepene betoshiteba, rekaniama mdashite betana monia, dekatapana motana mo, atakana matana makatapa, atakana matana bota, itakene betene betene beta, atakana mo, itekene betana matana mata, atakana motana matana ba, atakani itekene betene betashite ba, otakana matana itekene betana matao, itene beta, eshete katana mo, otakatana mo, eliekana mana mata, atakana matani beta, nguvu ya Bwana, nguvu ya kuendelea, nguvu ya kusonga mbele, itakana matana betene beya, atakana matana betenia, itekene beta, rekatapana ka, rikatapana tashite, rende shite betania,
Yakatanama. Yes. Ah, Bwana, hiyo neema yako, hiyo neema yako. Ya, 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 ya. Hiyo neema yako, hiyo neema yako. Yakatatata, yakatoa, yakatata, yadabasanta, yakatatata, rapasa, yakata, yakatua, yadabasa, yakatukwa. E Bwana wa majeshi, onekana tena. Rapasakata, sheketerebosa, rapanamakaida, reposeketerebo, yadabasanta, yadabababoriba, yentanamaka, yadabasanta. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Biblia inaeleza ya kwamba kina Paulo pamoja na kujaa Roho, lakini walikuwa wanaogopa Warumi. Pamoja na kujaa Roho, walikuwa wanaogopa watesi wao, wakawa wanajificha. Lakini nampenda sana Petro, alifika hatua akasema, hata kama tunawaogopa wote, lakini tunatamani kujaa nguvu tena,